Moja ya video ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii ni video ya Harmonize Konde Boy Mjeshi bana. Video hiyo bana, alikuwa nchini Msumbiji akiwa na marais wote wawili, rais wa Tanzania na rais wa Msumbiji. Lakini video hiyo imepostiwa tena kwenye peji ya Mange Kimambi, postiwa kwenye ukurasa wa Mange Kimambi wa Instagram bana. Ameandika maneno kama haya hapa: "Congratulations Harmonize, ila toto bishi hili sijapata kuona. Congratulations Harmonize, ila toto bishi hili sijapata kuona. Rayvanny na wewe kule ulitakiwa kutoka kwa mbwembwe ili upate kiki ya dunia, ukataka kutoka kiheshima, ukazani watakuwa waungwana wa kuruhusu utoke. Sasa deni lipo pale pale na kiki hukupata. Sasa deni liko pale pale na kiki hukupata. Mi ushauri wangu jiweke publish na Paula na Faima muanze kiki." Mi ushauri bana wa Mange Kimambi bana amesema ajiweke publish na Paula au Faima muanze kiki bana. Huo ni ushauri wa dada wa taifa. Akiripoti kutoka Marekani, huyo ni dada wa taifa bana. Ushauri wake amesema kwamba ajiweke publish na Paula na Faima ili waanze kiki bana. Lakini wadau mbalimbali kwenye ukurasa wake wa Instagram wa Mange Kimambi sema nini? Walianza kuweka komenti zao na kusema kwamba kama huyu hapa alikuja akasema kwamba kule Mnyakyusa hakujua anaishi na koboko. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mama siku ile alisema kuwa Harmonize ana kifua, akaweka emoji za kucheka. Jamani, atuambie kifua kipi jamani, akaweka alama za kuuliza. Lakini huyu hapa alikuja akasema ila Harmonize, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Harmonize kiboko ya Rayvanny kwa kweli, Harmonize kiboko ya Rayvanny kwa kweli. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Harmonize kaenda kwetu Mzambiki na rais wa Mozambiki kataja jina la nchi yangu. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba wajiweke publish connection zivuje waweke kwenye app. Wajiweke publish connection zivuje waweke kwenye app bana, eti wamechafua hali ya hewa. Akaweka emoji za kucheka. Huyu Kimondo mnafiki sana. Huyu Kimondo mnafiki sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba afadhali hapo kwa Paula, upande wa kiki huwa ni lazima, akaweka emoji za fire. Afadhali hapo kwa Paula, upande wa kiki huwa ni lazima, akaweka emoji za fire. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba jamani, Harmonize wetu sijuti kuwa Konde Genki. Lakini huyu hapa dada Mange wewe umemsikia, lakini dada Mange wewe umemsikia, lakini huyu hapa alikuja akasema Harmonize in fire, Harmonize on fire. Lakini huyu hapa alikuja akaweka emoji za kucheka, afu akasema ushauri mzuri jamani. Akaweka emoji zake za kucheka akasema ushauri mzuri jamani. Huyu hapa alikuja akaanza kuweka komenti yake na kusema kwamba amchukue Faima, ang'ang'anie yule, amng'ang'anie yule, ana baraka zake bro, ndugu zako tunamtaka Faima na mtoto wetu mzuri. Aha, akaweka emoji zake za fire. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Yesu Kristo anaokoa, kwani mwaminini leo. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba sema siku hizi Harmonize anapendeza, Kajala anafanya kazi yake kwa kweli, akaweka emoji za kucheka eh. Sema siku hizi bana eh? Harmonize anapendeza kama Kajala anafanya kazi yake kwa kweli ipasavyo, watu wanafurahi bana Kajala unavyofanya kazi yako. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kiboko kabisa, akaweka emoji zake safi kabisa za fire. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba sasa hapo mna Makonde alikuwa anaelewa au ndo twende sambamba mm? Hapo Makonde alikuwa anaelewa au ndo twende sambamba. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba emoji zake safi kabisa za kumpigia makofi, kisha akaweka emoji za kucheka. Nalipenda toto hili lishemeji la dunia eh, analipenda litoto hili shemeji la dunia. Ndo nini sasa? Mi sijaelewa hapo mm? Ndo nini sasa? Mimi sijaelewa hapo. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba sema hapo Harmonize alikuwa anatikisa kichwa tu, hata haelewi kinachosemwa. Sema Harmonize hapo alikuwa anatikisa kichwa tu, hata aelewi kilichokuwa kinasemwa. Watu wengi wameweka komenti kwenye ukurasa wa Mange Kimambi, kwenye ukurasa wake wa Instagram. Wameweka komenti nyingi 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 sana, na wewe nakusihi weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kuifuatilia Safi Online.